Mheshimiwa Rais, si tulishangaa sana kusikia kuna muungwana alikuwa anakuitisha 10 billion ndio akae kukurudisha tena kama ati usikuwe one term president. Sisi hatutaki 10 billion. Ukipata bilioni kidogo tu kama 5 ya kutengeza Nithi Bridge, hiyo imebarikiwa kwa sababu wewe unafanyanga ile vitu ambayo imebarikiwa. Na asante sana kwa sababu ya kukataa kupatia huyo muungwana 10 billion. Hata 200,000 ungempatia, ungemwambia ende nyumbani akaombe Mungu ambariki apate mali yake. Tukifika hapo, Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie kwamba vile unaambiwa na watu wengine kwamba hapa ati macho ya Mount Kenya imeangalia pahali ingine. Tumeongea na hao wangwana kuanzia juzi kabla hujakuja, na wamesema William Samoei Ruto is not one term president. Atafanya miaka 10 bila break. And that is why you are not campaigning right now, you are working. Na hiyo kazi ambayo unafanyia wananchi ndio itakufanya upate 10 bila break. Alafu Mheshimiwa Rais, wakati unapanda juu, yule jamaa wetu si mbaya sana. Huyu profesa anaweza kuwa siasa apigi sana. Yeye ni kazi, ni kazi, ni kazi. Kwa sababu wewe ni mwanasiasa yule mzuri kupindukia. Kaa na huyu muungwana hapa anafanyanga siasa nusu na kazi nusu, ili you can get a good assistant to let the Kenya be able to know that you can be able to work. Na tusisemi ukisema kitu tofauti hatutakufuata, tutakufuata. Hata ukipiga kona tutakufuata tu. Lakini ukibeba yule jamaa tutakufuata kama tunakimbia kama gari la moshi.